Waziri wa fedha nchini Kenya Henry Rotich leo amekanusha mashtaka ya ufisadi dhidi yake kuhusu ujenzi wa mabwawa mawili siku moja baada ya kuzuiliwa kwake katika hatua ambayo haijawahi kuonekana kuchukuliwa dhidi ya waziri anayehudumu katika nchi hiyo ambayo imekumbwa na visa vingi vya ufisadi. Hapo jana mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alisema
This decision has been made professionally, independently.
Uamuzi huu umefanywa kwa utaalamu, kwa njia huru, bila shinikizo kutoka kwa yoyote wala kuzingatia misingi ya kisiasa. Hivyo basi, leo nimemwagiza mkurugenzi wa upelelezi wa jinai kuwakamata na kuwafikisha mahakamani mara moja washtakiwa ambao ni waziri wa fedha Henry Lagat Rotich na katibu wa wizara ya fedha Kamau Thugge.
Henry Kiplagat Rotich, Cabinet Secretary, National Treasury. Kamau Thugge, Principal Secretary, National Treasury.
mashtaka dhidi ya Rotich yanatokana na uchunguzi wa polisi kuhusu matumizi mabaya ya pesa katika miradi hiyo miwili ya mabwawa inayosimamiwa na kampuni moja ya ujenzi kutoka Italia, CMC di Ravenna. Mabwawa hayo mawili yalikuwa yametengewa bajeti ya shilingi bilioni 46, lakini badala yake Wizara ya Fedha ikaomba shilingi bilioni 63. Hapo jana mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji alisema hali kama hii inaongeza deni la umma la nchi ambalo kwa sasa ni asilimia 55 ya pato jumla la taifa.